Mambo mazuri yanayotekelezeka katika serikali yetu hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuona au tunaweka wino wa dhahabu katika utekelezaji wa miradi mizuri na mikubwa ya kimkakati kwenye sekta hii ya umeme. Katika wilaya yetu ya Uyui ina jumla ya vijiji 156. Kipekee nipende kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijiji vyote vimefikiwa na umeme. Lakini katika vitongoji 706, vitongoji 468, zaidi ya asilimia 66 imefikiwa na umeme. Na sasa tunaenda kuongeza asilimia kwa utekelezaji wa mradi wa kila jimbo vitongoji 15. Na leo tumefanya uzinduzi katika mradi huu kwenye kitongoji cha Mwegerezi, kata hii ya Mabama, tarafa Ilolangulu, wilaya ya Uyui. Umeme ni maendeleo, na Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya haya kwa sababu anahitaji wananchi wake waweze kuwa na maendeleo. Umeme umeshafika maeneo yetu. Tutumie nafasi hii kuunganisha umeme kwenye majumba yetu. Kufanya hivyo ndio kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita. Na umeme huu tukiingiza kwenye majumba yetu tunapata manufaa. Tuendelee kutunza miundombinu yetu ya umeme. Kwa sasa hivi tunashughulika na kilimo, na wengine tunalima maeneo ambayo kwenye mashamba yetu kuna nguzo za umeme. Nitumie nafasi hii kuambia kwamba ukiona nguzo ya umeme ifagilie, chukua, nenda mbele mita 6, kulia kwako mita 6, kushoto kwako mita 6 na nyuma kwako mita 6. Ipalilie ile nguzo. Kufanya hivyo ni ibada, kwa sababu matendo mema ni ibada, si ndio? Ila usipofanya hivyo, ukishachoma nguzo ikiungua, sheria ipo pale pale. Mimi nitamwelekeza tu ndugu yangu OCD kwamba chukua huyo, na hivi ninavyozungumza wapo wananchi zaidi ya wawili tumeweza kuwakamata kwa kosa hilo la kuchoma nguzo zetu za umeme. Tumewaambia mawili, walipe nguzo au walipe nguzo na kwenda jela.
Wakala wa Nishati Vijijini umepewa jukumu la kusambaza umeme katika nchi yetu. Tumeanza na vijiji na sasa tunaelekea kwenye vitongoji. Kwa sasa hivi tumekamilisha eneo la vijiji, tunaingia kwenye vitongoji. Kwa wananchi, tunaomba mjiandae kupokea miradi hiyo, na tayari maeneo ya kata ya Mabama, kitongoji cha Mwegelezi, tayari tumesha survey pale, tumemaliza kazi ya usanifu. Kwa mradi huo wa vitongoji tayari umekwisha kuanza na utafanyika kwa miaka miwili. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini, na kwa kushukuru na kuwahakikishia wananchi miradi yote ambayo wakala amepewa dhamana ya kuifanya tutahakikisha inatekelezwa kwa wakati na kwa ubora unaostahili.